Sana. Naomba sasa tukae. Mungu awabariki sana viongozi wa sifa. Naomba tukakae. Ya 139 tutaanza mstari ule wa kwanza hadi mstari ule wa 12. Kitabu cha Zaburi, waandishi wako ni wengi. Daudi ameandika vitabu vingi na wana wa Kora pia wameandika, na pia hata Musa ameziandika. Lakini leo tutaenda kuangalia alivyoandika mtumishi wa Mungu ambaye anaitwa Daudi. Utangulizi, tunaenda kuangalia msingi. Na huu msingi ni msingi wa pili ambayo ndani yake tuna misingi 16 kama kanisa letu la Tanzania Assemblies of God. Na hii misingi ndio inayomsababisha mtakatifu au mwamini aweze kumjua Mungu vizuri na aweze kuisimamia hii misingi. Na anaposimamia hii misingi atasimama vizuri. Na nyumba bila msingi haiwezi kusimama vizuri, inaweza ikayumba. Na ndio maana kanisa letu zuri la TAG likaweka hii misingi 16 ili kwamba sisi washirika tuweze kusimamia hii misingi. Na huu msingi wa pili unasema tunamwamini Mungu mmoja aliye hai na wa kweli. Kumbe ipo miungu mingine ambayo haina uhai. Kumbe ipo miungu mingine ambayo haina ukweli. Lakini sisi Mungu wetu tunayemwamini ni Mungu aliye hai na ni Mungu wa kweli. Mfalme Daudi alimjua Mungu, alimuelewa Mungu na alimtambua Mungu. Akajua kwamba Mungu anamjua, ameyajua hata maneno anayoyasema. Akajua kwamba Mungu yuko mahali popote. Akajua kwamba Mungu ndiye aliyemuumba. Na akajua kabisa kwamba Mungu hafichi kitu chochote. Jina la Bwana Yesu na libarikiwe. Basi twende tukasome hayo maandiko. Kama wewe umepata, twende tukasome tena kwa sauti ambayo ni nzuri yenye utukufu wa Mungu. Naomba tusome hapo, na kama utakuwa sauti yako ni ndogo, basi unaweza ukatumia kilongalonga au maiki. Umepata? Kama hujapata nitasoma.
Amina, nitasoma kwa jina la Yesu.
Amina.
Zaburi ya 139 mstari wa kwanza na kuendelea, nasema: E Bwana, umenichunguza na kunijua. Wewe wajua kuketi kwangu na kuondoka kwangu. Umelifahamu wazo langu tokea mbali. Umepepeta kwenda kwangu na kulala kwangu. Umeelewa na njia zangu zote. Maana hamna neno ulimini mwangu usilolijua kabisa, Bwana. Umenizingira nyuma na mbele, umeniwekea mkono wako. Maarifa hayo ni ya ajabu, yanishinda mimi. Hayadirikiki, siwezi kuyafikia. Niende wapi nijiepushe na roho yako? Niende wapi niukimbie uso wako? Kama ningepanda mbinguni, wewe uko. Ningefanya kuzimu kitanda changu, wewe uko. Ningezitwaa mbawa za asubuhi na kukaa pande za mwisho za bahari. Huko nako mkono wako utaniongoza na mkono wako wa kuume utanishika. Kama nikisema, hakika giza litanifunika na nuru inizungukayo ingekuwa usiku. Giza nalo halikufichi kitu, bali usiku huangaza kama mchana.
Giza na mwanga kwako ni sawasawa. Maana wewe ndiwe uliyeniumba mtima wangu, uliniunga tumboni mwa mama yangu. Nakushukuru kwa kuwa nimeumbwa kwa jinsi ya ajabu ya kutisha. Matendo yako ni ajabu, na nafsi yangu yajua sana. Mifupa yangu haikustirika kwako nilipoumbwa kwa siri, nilipoumbwa kwa ustadi pande za chini za nchi. Macho yako yaliniona kabla sijakamilika.
Amen.
Amen.
Mungu akubariki. Umefika mstari wa ngapi?
Mstari wa 16.
Nimesema mpaka mstari wa 12. Mungu akubariki sana. Naona Roho wa Bwana alikuwa anaendelea. Amina. Mungu akubariki sana. Nimesema tunajifunza leo ule msingi wa pili ambao unasema tunamwamini Mungu mmoja wa kweli aliye hai. Na huyu Mungu anazo sifa. Lakini huyu Mungu tunaona tuna Mungu ni mmoja, lakini amegawanyika nafsi katika nafsi tatu. Hizi nafsi tatu sio miungu watatu, hapana, ni nafsi tatu katika utendaji wa kimungu. Mungu Baba muumbaji, Mungu Mwana ni Mwokozi, Mungu Roho Mtakatifu yeye ndiye msaidizi na ndiye nguvu ya kanisa. Lakini leo tutaenda kuangalia sifa tatu. Sifa za Mungu zipo nyingi. Leo tutaangalia sifa tatu. Ya kwanza tunaenda kuangalia kwamba Mungu anajua yote. Mungu anajua yote. Yaani anajua kila kitu. Anajua kila kitu. Na kama Mungu anajua kila kitu, hakuna kitu chochote ambacho cha kumficha Mungu. Kama Mungu anajua kila kitu, hakuna kitu chochote ambacho kinamficha Mungu. Na ndio maana Mfalme Daudi anasema mstari ule wa kwanza hadi mstari wa 6, anasema, "E Bwana, umenichunguza na kunijua." Mfalme Daudi alikuwa anamtukuza Mungu, alikuwa anamsifia Mungu kwamba Mungu amemjua. Anasema, wewe wajua kuketi kwangu na kuondoka kwangu, umelifahamu wazo langu tokea mbali. Haleluya.
Amen.
Umepepeta kwenda kwangu na kulala kwangu, umeelewa na njia zangu zote. Maana mstari wa 4, hamna neno ulimini mwangu usilolijua kabisa. Bwana anaendelea kusema ule mstari wa 5, anasema umenizingira nyuma na mbele. Sisi wanadamu, mimi kama mwanadamu siwezi nikakujua wewe. Unaweza ukanificha neno lolote, unaweza ukanificha wazo lako lolote, lakini Mungu siku zote hatuwezi kumficha kitu chochote.
Amina.
Hakuna kitu chochote ambacho kitafichika mbele za Mungu. Mfalme Daudi anaitwa rafiki wa Mungu. Mfalme Daudi anaitwa kipenzi cha Mungu. Ni kwa sababu alikuwa akimfurahisha moyo wa Mungu. Na ni kwa sababu alipokuwa Mungu anaweza kafanya jambo lingine lolote kinyume na Mungu pasipo kujua. Sisi sasa hivi tunaongozwa na neno la Mungu. Jamani, amina. Kipindi kile halikuwepo hili neno, halikuwepo, wala Roho Mtakatifu hakuwepo kama anavyokaa ndani yetu. Lakini Daudi alimuelewa Mungu, akasema, Bwana umenijua na kunichunguza. Anaweza kafanya jambo lolote, wanaenda kumwambia Daudi umefanya jambo moja mbili tatu. Daudi anapomoka, Daudi anaanguka chini, Daudi analia. Alimuelewa Mungu. Alikuwa ni mtu wa toba, alikuwa ni mtu ambaye analielewa neno wanavyomfundisha. Alikuwa ni mwepesi wa kurudi, alikuwa ni mwepesi wa kughairi kile kitu ambacho wanamwambia hiki ni kinyume na Mungu. Daudi alikuwa anaghairi. Daudi alikuwa anaacha mara moja, hakuwa mtu mbishi. Unajua Daudi wakati alivyowahesabu wale wana wa Israeli, Mungu alikataa kuwahesabu wana wa Israeli, lakini Daudi aliwahesabu. Lakini Mungu ilikuwa ni chukizo mbele zake. Mungu akamwambia chague vitu vitatu.
Na maadui, wapigwe na magonjwa ya tauni. Kuna ugonjwa mwingine nao aliusema Mungu, lakini Daudi akamwambia Mungu, Mungu, mimi ndio niliyekosea, hawa watu waache, hawa watu waache, mimi ndio nimekosea. Alilitambua kosa lake, alimjua Mungu kwamba ameona, amejua yote. Daudi alinyenyekea, Daudi alitubu. Bwana Yesu atusaidie sana. Unajua wakati mwingine unaweza kusema kwamba mimi ataniona nani? Atanijua nani? Mchungaji kwanza hawezi kuniona, wala mzee wa kanisa hawezi kuniona. Tunayemwogopa siku zote ni mmoja. Tunayemwogopa siku zote ni mmoja. Ni Mungu ambaye anajua yote. Ni Mungu ambaye yupo kila mahali. Ndiye tunayemwogopa. Kwenye kitabu kile cha Luka sura ile ya 12 anaongelea kwa habari ya kumwogopa nani wa kumwogopa. Anasema wala msimwogope mwanadamu ambaye hana akishaua mwili hana tena uwezo wowote wa kufanya. Lakini nawaambia, Yesu anasema, lakini muogopeni Mungu. Muogopeni Mungu ambaye ana uwezo wa kuua mwili na roho pia akaitumbukiza jehanamu. Huyo ndiye wa kumwogopa. Unapotembea mahali popote, unapowaza kitu chochote, unapotamka maneno yoyote, jua kabisa kwamba ninatamka mbele za yapate kibali mbele za Mungu. Yapate kibali mbele za Mungu. Daudi alimjua Mungu. Haleluya.
Amen.
Daudi alimjua Mungu. Ukisoma kwenye kitabu kile cha Yohana sura ile ya kwanza mstari ule wa 47, ukianzia huku juu tunaona wale wanafunzi, Yohana Mbatizaji alimtambulisha Bwana Yesu akasema, tazama mwana kondoo wa Mungu aichukuaye dhambi ya ulimwengu. Kuna wanafunzi wengine wakamfuata waliokuwa na Yohana, alikuwepo miongoni mwao Andrea. Walikuwa wawili, wakamuuliza, Rabi, unakaa wapi? Yesu akasema, twende mtajua ninapokaa. Yesu anaendelea akamwona Filipo, lakini kabla hajamuona Filipo, Andrea alimwambia Petro kwamba tumemwona Masihi. Baadaye akamuona Filipo akamwambia nifuate. Filipo akamwendea akamuona na Nathanaeli. Anampa taarifa za Bwana Yesu, anamwambia tumemwona Mesia. Nathanaeli anashangaa, anasema anawezaje neno jema kutoka huko Nazareti? Akamsogelea. Yesu anamuona Nathanaeli kwenye ule, aliuangalia ule moyo kwamba ule moyo hauna hila ndani yake. Ule moyo wa Nathanaeli uko vizuri, ule moyo wa Nathanaeli uko, yani hauna makunyanzi, uko safi. Kwa hiyo na wewe Mungu anakuona, Mungu anakujua vizuri, ni tofauti na mchungaji wako anavyokuona. Mchungaji hawezi kujua mawazo ya mwanadamu hata siku moja, lakini Roho Mtakatifu akimpa ufunuo kwamba yule yuko 1 2 3, atakueleza, lakini sivyo kama Mungu alivyo. Mungu anatujua, Mungu anatuelewa. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Ukisoma pia kwenye kitabu kile cha Samueli, Samueli wa kwanza sura ile ya 16 ule mstari wa 7, Mungu alimjua Daudi. Wakati anamwambia Samueli, nenda ukaingie kwenye ile nyumba ya Yese. Maana tayari Mungu alikuwa ameshamkataa Sauli kwa mfalme. Nenda kaingie kwenye ile nyumba ya Yese, ukamwangalie, kuna mfalme ambaye nimemwandaa mahali pale. Watu wakaangalia kwa namna ya mwilini, anapita Eliabu, wakasema huyu ndiye aliyemchagua Mungu kwa sababu ya jinsi alivyokuwa umbile lake. Lakini Mungu akasema kwenye ule mstari wa 7, Mungu siku zote anauangalia moyo. Mungu aliuangalia moyo wa Daudi kwamba huyu mtu yuko vizuri mbele zangu, huyu mtu atanitumikia vizuri, huyu mtu hana makunyanzi ndani yake. Lazima tuwe safi mbele za Bwana.
Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Tutaenda sasa, tumeona sasa ile sifa ya kwanza kwamba Mungu anajua yote. Sifa ya kwanza, Mungu anajua yote. Mungu anajua yote. Mungu anajua yote. Na ndio maana Mfalme Daudi anasema, E Bwana, mawazo ya moyo wangu na maneno ya kinywa changu, anasema yapate kibali mbele za Bwana. Ni maneno gani tunayotamka mbele za Mungu? Ni maneno gani tunayowatamkia watu wengine? Yale tuliyoyanena gizani, siku yatakuwa meupe. Na sifa ya pili tunaenda kuona kwamba Mungu yupo kila mahali. Mungu yupo kila mahali. Yaani anapatikana mahali popote na kwa wakati mmoja. Mungu anapatikana mahali popote na kwa wakati mmoja. Mstari ule wa 7, Daudi anarudia anasema hivi. Mstari ule wa 7 anasema, niende wapi nijiepushe na roho yako? Haya, anasema kama ningepanda mbinguni, wewe uko. Maana anajua ndiko kiti cha Mungu kilichoko. Daudi si alimwambia Bwana nikujengea nyumba? Mungu anamwambia Daudi, utanijengea nyumba gani? Bwana Yesu atusaidie sana. Utanijengea nyumba gani? Maana mbinguni mimi ndiko kiliko kiti changu cha enzi, lakini hapo duniani ndipo ilipo miguu yangu, ndipo simama miguu yangu. Utanijengea nyumba gani? Lakini sio Mungu kwamba alikuwa anamkatalia Daudi kwa sababu gani? Alikuwa akimkatalia Daudi kwa sababu Daudi alimwaga damu sana. Akasema wewe hautanijengea hekalu, ila mtoto wako ndiye atakayenijengea nyumba. Bwana Yesu atusaidie sana. Anasema mstari wa 9, ningezitwaa mbawa za asubuhi na kukaa pande za mwisho ya bahari. Anasema huko nako mkono wako utaniongoza na mkono wako wa kuume utanishika. Kama nikisema hakika giza litanifunika, anasema nuru inizungukayo ingekuwa usiku, giza nalo halifichiki kitu. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Mungu yupo kila mahali na anapatikana wakati wote. Unajua mahali hapa tunamwabudu Mungu, si ndio? Na tunaomba, si ndio? Haya, na huko Kinondoni kote wanafanya hivyo. Leo ni siku ya Jumapili, kila mahali wanafanya hivyo. Kwa hiyo Mungu yupo kila mahali na anasikia, na kwa wakati mmoja Mungu anasikia. Sema jamani, nimeombaga tu hivi sasa kweli Mungu atanisikia? Mungu yupo kila mahali. Hiyo ndio sifa ya pili ya Mungu. Kwenye kitabu kile cha Mithali, naomba tusome Mithali sura ile ya 15 na mstari ile wa 11. Anasema kuzimu kupo wazi mbele za Mungu. Kuzimu kupo wazi mbele za Mungu. Hakuna ambacho kimejificha mbele za Mungu. Hebu soma kwenye kicho kitabu cha Mithali sura ile ya 15 na mstari wa 11, na mwingine atafungua kwenye kitabu cha Waebrania sura ile ya 4 mstari wa 13. Anasema hakuna kiumbe chochote ambacho kimejificha mbele za Mungu. Naomba usome wanawake huku, fungua kwenye kitabu cha Waebrania, na huku wanaume fungua kwenye kitabu kile cha Mithali.
Tasoma kwa jina la Yesu.
Amina.
Mithali sura ya 15 mstari wa 11, naye anasema kuzimu na uharibifu vi wazi mbele za Bwana, si zaidi basi mioyo ya wanadamu.
Mungu akubariki sana. Kwa hiyo mioyo ya wanadamu iko wazi mbele za Mungu. Mioyo yetu iko wazi mbele za Mungu. Na moyo siku zote anasema linda sana moyo wako kuliko yote uyalindayo, maana ndiko zitokako chemchemi za uzima. Lazima sisi kama wanadamu tuliokoka, tulioitwa kwa jina lake Yesu, tuilinde mioyo yetu. Tuilinde mioyo yetu. Kuilinda sio tunailinda kwa bunduki na mtutu, hapana.
Tunailinda katika kutengeneza mambo mazuri, kufanya vitu vizuri, kutengeneza na Mungu, mioyo yetu iwe safi mbele za Bwana. Naomba uliosoma uliyopata kwenye kitabu cha Waebrania.
Soma.
Amina.
Wala hakuna kiumbe kisichokuwa wazi mbele zake, lakini vitu vyote vi utupu na kufunuliwa machoni pake yeye aliye na mambo yote.
Mungu akubariki sana. Kwa hiyo vitu vyote vimefunuliwa mbele za Mungu. Vitu vyote viko wazi mbele za Mungu. Hey. Na sasa hivi tunadanganya kweli kweli. Alimadamu mchungaji anioni, alimadamu mzee wa kanisa anioni. Mpendwa uko wapi? Unajua leo Bwana mimi ninaumwa. Kumbe unakula maharage na ubwabwa. Jamani, leo sikukuona kwenye ibada, ilikuwaje? Unajua nilikuwa naumwa kichwa. Hapa yako wazi sifa za Mungu kwamba Mungu yuko kila mahali na Mungu anajua wazo letu na Mungu anapatikana kila mahali. Tunadanganya. Utamdanganya mzee wa kanisa, utamdanganya shemasi, utamdanganya mshirika mwenzako, mpendwa mwenzako, lakini Mungu hadanganyiki. Ni bora uwe mkweli. Ni bora uwe kama Mfalme Daudi ambaye anazijua sifa za Mungu. Alikosea, akasema kweli nimekosea. Alifanya kitu cha kutubu, alionyesha moyo wa kushuka mbele za Bwana. Ndugu zangu, mshirika mwenzako hana mbingu ya kupeleka. Na zaidi ya yote tunapambana ili tuweze kumwona Mungu. Tunapambana tuishi maisha matakatifu yenye kumcha Mungu. Tunapambana na pambano letu tuweze kumwona Mungu. Ndicho tunachokifanya hapa chini ya jua. Hatufanyi ili kusudi kwamba mchungaji anione. Hapana. Mchungaji yeye amewekwa tu kama chombo. Amewekwa kama mchungaji wa kulilisha kundi, wa kulichunga kundi. Anapomwangalia kondoo yuko tofauti, mshirika yuko tofauti, lazima muhudumie, lazima mshauri, lazima mfundishe, lazima muonye, lazima muadabishe kama neno la Mungu linavyosema. Lakini wewe mwenyewe ujijue kwamba Mungu ananiona. Mungu yupo kila mahali. Eti jamani, sasa hivi ni giza, wale watu hawanioni, ngoja nipite chocho. Pita chocho uone. Pita chocho uone kitakachofanyika. Alafu Mungu siku zote, yani shetani atakurubuni vitu vingi, lakini baadaye anakuachilia. Akisha kuachilia unaumbuka kweli kweli. Unaonekana mambo yanakuwa peupe. Yale yote yaliyofanyika gizani, yale yote yaliyotendeka gizani, yale yote yaliyofanyika kwa siri yatakuwa peupe. Yote yatakuwa peupe. Mungu wa mbinguni na atusaidie sana kumwogopa Mungu, kumjua Mungu ambaye ana sifa hizi zote. Na sifa ya tatu tunaenda kuangalia kwamba Mungu ni mkamilifu na ni mtakatifu. Mungu ni mkamilifu na ni mtakatifu, yani hana dhambi kabisa na ni mwenye haki kabisa. Mungu ni mkamilifu na ni mtakatifu. Mungu ni mkamilifu na ni mtakatifu, yaani hana dhambi. Hana dhambi kabisa kabisa, na ni mwenye haki kabisa kabisa. Fungua nami kitabu kile cha Walawi sura ile ya 11 mstari ule wa 44 hadi mstari ule wa 45. Anasema, kwa kuwa mimi ni Bwana niliyewaleta kutoka nchi ya Misri ili kwamba niwe Mungu wenu, basi mtakuwa watakatifu kwa kuwa mimi ni mtakatifu. Lazima tuwe watakatifu kwa sababu yeye aliyetuita ni mtakatifu. Yeye aliyetuita ni mtakatifu. Kwa hiyo na sisi lazima tuwe watakatifu kama yeye alivyo mtakatifu.
Mwambie mwenzako uwe mtakatifu kama Mungu alivyo mtakatifu. Tusiwe na mawaa katika mioyo yetu, tusiwe na madoa katika mioyo yetu, tusiwe na makunyanzi katika mioyo yetu. Unasema jamani, mbona mimi sura yangu inatabasamu kila wakati, lakini unamchukia mwenzako. Hayo hilo ni doa. Unasema mbona mimi ninacheka kila wakati, lakini umemwibia mwenzako. Hilo ni doa. Unasema mimi ni mtakatifu, mimi sura yangu iko vizuri, lakini umesema uongo, umekuwa mzushi, umesababisha faraka. Sifa ya Mungu ni mtakatifu, ni mkamilifu kabisa kabisa, hana doa. Kwa hiyo na sisi alivyotuita, sisi tulioitwa kwa jina lake, lazima tuwe watakatifu kama yeye aliyetuita alivyo mtakatifu. Tusichangamane na kitu kingine chochote. Na kama tutajiungamanisha na vitu vingine ambavyo viko kinyume na Mungu, kama hatuwezi kurithi ufalme wa mbinguni. Tutajidanganya. Tutajidanganya. Anasema wengi siku yote wataniambia, Bwana, Bwana, tulifanya mapenzi yako. Bwana, Bwana, tulitoa pepo, tulikemea, sijui tuliwapoza wagonjwa. Atawaambia siwajui mtokako, ondokeni kwangu. Mathayo 7 mstari wa 20, kuanzia mstari wa 21. Anasema sikuwajua ninyi mtendao uovu. Jina la Yesu linaweza likaponya, lakini wewe katika moyo wako ukoje? Mikono yako ikoje? Jina la Yesu litatenda tu kazi. Unaweza kumwombea mtu mwenye mapepo akagaragara huko, lakini tahadhari, sio kama watoto wasekewa. Unaweza kumkemea kichaa kwa jina la Yesu anayemtaja Paulo, alafu baadaye anakurukia hayo mapepo. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Na ukiangalia pia kwenye kitabu kile cha Petro, waraka wa kwanza wa Petro sura ile ya kwanza kuanzia ule mstari wa 15, anaendelea kutamka kwamba mimi ni mtakatifu. Mungu wetu ni mtakatifu, na sisi lazima tuwe watakatifu kama yeye alivyotuita, alivyo mtakatifu, na sisi lazima tuwe watakatifu. Maana mji ule tunaouendea, jamani, hapa duniani sisi ni wapitaji. Na kama sisi ni wapitaji, lazima tunaandaa yale makao ya mbele, makao ya mbinguni, ambako kule mbinguni ni mahali ambapo ni patakatifu. Kwa hiyo na sisi Mungu aliyetuita ni mtakatifu, na yale makao ni patakatifu, na sisi tuishi maisha matakatifu yenye kumpendeza Mungu. Haleluya. Nini sasa cha kufanya? Kama hizi sifa za Mungu tumeziangalia, ni sifa ni nyingi tulizoziangalia, lakini hizi sifa tatu ndizo nilizozielezea asubuhi ya leo. Sasa nini cha kufanya? Cha kufanya, tuwe na shauku ya ndani. Lazima tuwe na shauku ya ndani ya kumhofu Mungu kwa viwango vya juu sana. Kama watakatifu, kama tumeokoka, tukijua kwamba Mungu anatujua na Mungu yupo kila mahali na Mungu ni mtakatifu, lazima tuishi maisha matakatifu yenye hofu kutoka katika vilindi vya mioyo yetu. Tuwe na shauku ya ndani ya kumhofu Mungu kwa viwango vya juu sana. Unajua, hata ukisema uongo sema hapa Mungu yupo ananiona. Si ndio eh? Uende wapi? Ujifiche wapi? Shuleni? Mungu yupo. Kuna watoto niliwahi kuwauliza, nikauliza nikasema, hivi chooni Mungu yupo? Wakakataa. Unaonaje ukiteleza chooni inatokea nini? Lakini ukiteleza chooni unasema kwa jina la Yesu, kwa sababu shetani yuko kila mahali, anawekeza vitu vyake. Lakini ukisema kwa jina la Yesu, kila lililopandwa huko chooni naling'oa kabisa kwa jina la Yesu. Mungu anasikia popote, mahali popote Yesu yupo na anatenda kwa utukufu wake. Tuishi maisha, tuwe na shauku ya ndani ya kumhofu Mungu. Usimwogope mwanadamu.
Haya, sema uongo, sema uongo, sema uongo. Mimi nitasema iliyo kweli tu, alafu nitakutazama puani. Nitasema iliyo kweli kwa sababu ninamjua aliye ndani yangu, ninamjua aliyeniita ni mtakatifu. Kwa hiyo lazima niishi maisha matakatifu yenye kumpendeza Mungu. Yeye tunamwamini Mungu mmoja aliye hai na wa kweli, lazima niseme iliyo kweli ya Mungu. Siwezi nikapindisha pindisha, hakuna kupindisha pindisha. Neno la Mungu kama limenyoka lazima linyoke hivyo hivyo, halina kona kona, halina, limenyoka lazima nilinyoshe hivyo hivyo. Nyosha. Usimuogope mwanadamu, atakutenda kitu gani? Hata kama ni mrefu kupita wewe, hata kama ni giant kupita wewe, bado Mungu yeye ndiye aliyemuumba. Tunajifunza pia msingi, tunajifunza pia sifa nyingine, tunajifunza kwamba Mungu ni mwenye mamlaka. Na kama Mungu ana mamlaka, na sisi ametupa mamlaka ya kutumia mamlaka. Hata kama we ni mrefu kupita mimi, nakushusha kwa jina la Yesu. Lazima niseme iliyo kweli ya Mungu, lazima nitende iliyo haki ya Mungu, lazima nitende sawasawa na mapenzi ya Mungu. Haleluya, haleluya. Na sehemu nyingine, Mungu awe kipaumbele changu kwanza. Yaani Mungu awe kipaumbele, hayo mengine sasa ndiyo yafuate. Unajua wakati mwingine tunatangulizaga kwanza mambo yetu, alafu Mungu anafuata. Shindwa kabisa kwa jina la Yesu. Mungu awe kipaumbele. Kitabu kile cha Mathayo sura ile ya 6 na mstari wa 33, tunaimba siku zote, siku zote tunaimba kama wimbo, lakini kwa sababu ni neno la Mungu lazima tuliseme siku zote. Anasema tafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na haya yote mtazidishiwa. Lazima tutafute kwanza ufalme wa mbinguni. Unajua leo mimi naenda kwanza, naenda kwanza, naenda kwanza kumuona bibi yangu, alafu nikitoka kumuona bibi yangu, alafu ndipo nitakapokuja kanisani. Wewe. Unajua nimesikia bibi yangu anaumwa. Sasa ukisikia bibi yako anaumwa, alafu ndio utakayemponya. Huwezi kumponya wewe. Anza na Mungu. Hata ukifika pale ukasema kwa jina la Yesu bibi yangu ni mzima, kwa sababu Mungu siku zote huliangalia neno lake na kulitimiza. Ikiwa Mungu umempa kipaumbele, ikiwa Mungu umemtanguliza kwanza, Mungu atatenda.
Amen.
Haleluya. Lazima niweke Mungu kipaumbele. Lazima nikachukue kwanza ya Mungu. Lazima nikapate kwanza maarifa ya kimungu. Alafu huu mwili wangu najua kwamba Mungu atauponya kwa wakati wake na kwa majira yake. Lakini ukiusikilizia mwili utakusumbua. Utakusumbua. Nakataaga siku zote mimi kulala. Nasema labda kama niwe nimelazwa hospitali sawa. Kama nimelazwa hospitali, hamna jinsi. Lakini niko nyumbani, nitatoka tu, nitatembea. Mungu kwanza. Kipaumbele chetu kiwe ni cha Mungu kwanza. Unashangaa sasa unapomweka Mungu kipaumbele, Mungu anatenda ya kwetu. Si anasema tuangalie ndege wa angani, hawapandi wala hawavuni, lakini Mungu huwalisha hao. Lakini sisi mara nyingi tumekuwa tukisumbuka, nile nini, nivae nini? Anasema ni yupi ambaye akijisumbua sana anaweza akajiongezea urefu wake? Ni mfupi ni mfupi, ni mnene ni mnene. Hauwezi ukabadilika kile kimo, hauwezi ukabadilishwa na kile kimo. Cha zaidi utakapoendelea kujisumbua sana na maisha, unashangaa pressure imetokea. Na watu wengi wamepatwa na ugonjwa wa pressure ni kwa sababu ya mawazo kuwa mengi sana. Anasahau kwamba Mungu ndiye kipaumbele. Unaweza ukawaza na kuwazua, ukawaza na kuwazua. Nikiwaza sana ndio kitatokea kitu gani? Naachilia akasema, Mungu asante kwa sababu wewe ni Bwana. Asante kwa sababu wewe ni rafiki yangu. Asante kwa sababu hata ninapokuomba sasa unanisikia na unanijibu na unatenda kwa utukufu wako. Wapo watu wa imani waliomtegemea Mungu, waliomwamini Mungu, waliomtumaini Mungu. Mungu aliweza kuwatokezea Kwa namna mbalimbali, kwa sababu walijiachilia mbele za Bwana. Haleluya! Na unapojiachilia mbele za Mungu, Mungu atakutokezea. Mungu atatenda. Mungu anatenda. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Tusiangalie mambo yetu sisi wenyewe, tusijitangulize sisi wenyewe, tumtangulize Mungu. Hakuna kitu chochote tutakachokiweza sisi wanadamu tusipomtanguliza Mungu. Lakini tukimtanguliza Mungu, Mungu anajua yote, Mungu anaweza yote. Mungu akubariki sana mama mwenyekiti wangu. Nazisikiaga sifa zako kule Kariakoo. Nazisikia vizuri sifa zako kule Kariakoo. Wanasema mikate hii ina Yesu ndani yake. Ni kwa sababu anamtanguliza Mungu. Wakati mwingine ananiambia, mama, naomba niombee. Natamani nifanye 1 2 3. Namwambia Bwana siku zote anaangalia moyo. Kwa Daudi si alimwangalia moyo wake? Kwa Nathanieli si aliangalia moyo wake? Mungu siku zote anaangalia moyo. Ukisema mimi natamani nifanye 1 2 3 kwa ajili ya utukufu wa Mungu, Mungu anafanya na achilia baraka zake. Utasema mbona umemtaja mama mwenyekiti tu? Ndiye anayeniletea taarifa mara nyingi. Kama uniletee taarifa, mimi nitajua wapi? Mimi siwezi kujua. Lazima nitangaze ushuhuda. Lakini ukiniletea taarifa, basi hizo taarifa ni ushuhuda ambao tunaendelea kumuinua Bwana. Haleluya. Ushuhuda siku zote unajenga. Nimezisikia taarifa za mama mwenyekiti vizuri sana. Alafu anapopita wanauliza, hewe umeokoka? Wakati anaendelea kumtangaza Bwana Yesu, anaendelea kumtangaza Bwana Yesu, anaendelea kumshuhudia Bwana Yesu. Amebeba na mikate yake, anamshuhudia Bwana Yesu. Akifika mahali anasema hii mikate ina Yesu. Haleluya. Na mikate yenye Yesu, mikate ambayo Yesu yupo, watu wananunua vizuri. Haina mchanganyo, haina madawa ya kalmanzira. Mtu mmoja alikuwa anatengeneza uji. Akitengeneza ule uji anapika vizuri, alafu anawauzia watu. Ukibaki ule uji anamimina na mwaga. Imekaaje hapo? Imekaaje hapo? Waligundua watu walivyoona kwamba anamwaga, wakasema kwa nini wewe unamwaga? Wakawa wanunui tena. Biashara yangu ninaitengeneza, alafu mimi mwenyewe nakuwa wa kwanza ninakaa pale nakula. Haleluya. Ninakula. Inavutia watu. Wewe unatengeneza chakula unasema, mimi sipendeleaje. Upendeleaje unacho unamuuzia nani? Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Na tatu, kujitoa kwa Mungu kwa ukamilifu. Kujitoa kwa Mungu kiukamilifu. Lazima mtu uliokoka ujitoe kwa Mungu kikamilifu. Unajua kwamba Mungu yupo kila mahali, popote Mungu anapatikana, na Mungu ananijua na njia zangu anazijua, amezichunguza. Lazima nijitoe kiukamilifu. Soma pamoja nami kitabu kile cha Marko sura ile ya 12 mstari wa 30. Kama utaanzia ule mstari wa 29 basi itakuwa imekaa vizuri. Marko sura ile ya 12 na mstari ule anza 29 hadi 30. Marko, Injili ya Marko.
Tasoma.
Amina.
Mpende jirani yako kama nafsi yako. Hakuna amri nyingine iliyo kuu kuliko hizi.
Amina. Mungu akubariki sana. Anampa Israeli amri. Malizia kwa moyo wako wote, kwa roho yako yote, kwa akili zako zote, kwa nguvu zako zote. Sasa hivi tunampenda Mungu kweli kwa nguvu zote? Au tunampenda Mungu kwa nusu nusu? Tusimpende Mungu kinusunusu. Lazima tumpende Mungu kwa mioyo yote. Nimesema moyo ndiko zitokazo chemchemi za uzima. Na Mungu siku zote huwa anauangalia moyo. Kwenye kitabu kile cha Mathayo sura ile ya 15 Anawaambia wale Mafarisayo na waandishi, anasema watu hawa huniheshimu kwa nini? Kwa midomo, lakini mioyo yao iko mbali nami. Aliangalia mioyo yao kwamba iko mbali na Mungu. Huo mstari wa 8. Siku zote Mungu anaangalia moyo, siku zote Mungu anaangalia roho, siku zote Mungu anaangalia nguvu. Jamani, ibadani tena nimechoka. Nitatembea hapa, alafu ukatumia sasa ufahamu kwamba natakiwa niwahi kwenye ibada. Lazima nguvu zitumike. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Ndio maana niwaambie wana wa Israeli hawa Mafarisayo na waandishi, aliwatangazia sana. Hata kwenye kitabu kile cha Kumbukumbu la Torati sura ile ya 6 kuanzia ule mstari wa 4 analiongelea hilo hilo kwamba sikiliza, Israeli, nawe mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa roho yako yote, kwa akili zako zote na kwa nguvu zako zote. Pende Bwana Mungu wako. Hayo ndio mambo ya kuyafanya kwenye maombi, kwenye mkesha. Jamani, mimi jana tu nilikesha. Mungu awabariki sana walimu wa watoto, mlikuwepo mahali hapa siku ya Ijumaa na jana mkaunganisha tena kwenye kukesha, kwenye praise. Mungu wa mbinguni awabariki sana. Hamkuangalia mwili, bali mlimwangalia Mungu, mkampenda Mungu kwa nguvu zenu zote, mkampenda Mungu kwa mioyo yenu yote. Mungu wa mbinguni hataacha kuwabariki. Mungu wa mbinguni hataacha kuwamwagilia baraka za rohoni na za mwilini. Na mtavuna, mtavuna hapa mara 100. Ni kitabu kile cha Timotheo, Timotheo wa pili sura ile ya 2 na mstari wa 19b. Anasema kila alitajie jina la Bwana na awache uovu. Naomba Chalamila, hebu soma hapo. Waraka wa pili wa Timotheo sura ile ya 2 na mstari wa 19. Soma hapo. Ile Biblia yake ndio inayosema, lakini soma wote. Anasema Bwana anawajua walio wake. Kumbe Mungu anawajua walio wake. Na kama Mungu anawajua walio wake, na kila alitajia jina la Bwana na awache uovu. Unaweza ukaona alitaja jina la Bwana, oh Yesu nakupenda, Yesu nakupenda, lakini kumbe unasema hapa kwa mdomo, moyo uko mbali na Mungu. Kila alitajia jina la Bwana na awache uovu. Unashangaa unacheza, yaani uko kwenye praise. Haleluya, Mungu ni mwema, Mungu ni mwema. Haya, wanakupigia simu, mpendwa, uko wapi sasa hivi? Saa nyingine uko Mbanga Kwalo. Nasema mimi sasa hivi niko Kariakoo. Wewe Mbanga Kwalo umeshakuwa Kariakoo. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Alafu unakuwa unapopandisha ile njia unashangaa vyura wanalia. Sasa hiyo Kariakoo kuna vyura tena? Ni uovu, mmeongea uongo. Mtu yuko Dodoma Chamwino anasema niko Tandika. Alimada Mtandika na kujua, anasema niko Tandika. Jamani, uongo ni dhambi. Kila alitajia jina la Bwana na awache uovu. Hata kumwimbia Mungu ni uovu. Sasa hivi watu wanasikiliza mafundisho ya mitume na manabii, wanapotosha wengine. Wengine wako vizuri, lakini wengine wanapotosha. Sio mitume hao ambao tumejengwa katika msingi wake, hapana. Wale wa uongo nimesema, wanaokuambia kwamba fungu la 10 hamna kutoa, lilikuwa ni agano la kale. Utakufa maskini. Bwana Yesu atusaidie sana. Ni uovu kama utoe fungu la 10, ni uovu. Si Mungu anajua yote? Si Mungu yupo kila mahali? Hai. Nimepata 100,000. Kwani mchungaji ananijua? Kwani mchungaji ananiona? Shilingi 2,000 tu nazitoa hizi. Badala ya kutoa Shilingi 10,000 ukaondoa vitakatifu vya Bwana. Wewe unatoa shilingi 2,000. Hii mchungaji atakuombea. Oh Baba, katika pamoja na wazee wake wa kanisa, bariki watu hawa, wametoa vitakatifu mikononi mwao, wamevileta mbele zako. Alafu baadaye inageuka laana. Bwana Yesu atusaidie sana. Inageuka laana kwa sababu umeogopa, kwa sababu umetenda dhambi. Kutokuwa mwaminifu ni dhambi. Kutokuzingatia maneno ya Mungu ni dhambi. Kutokuzingatia yale maagizo ambayo Mungu anaagiza usiyatende ni dhambi. Wengi wamepotea, wengi wameangamia, wengi wameshusha kabisa, biashara zao zimeshuka, zimepotea. Ni kwa sababu ya kutokuwa waaminifu. Wanachanganya mambo. Kila alitajia jina la Bwana na awache uovu. Ukitenda tofauti na Mungu, umeshafanya uovu. Kamwe hautaurithi ufalme wa mbinguni. Mungu ataachilia baraka kwenye biashara yako. Jamani, msije mkasema kwamba mimi ni Biblia imesema atapaka mavi kwenye sura yako. Si ndivyo alivyosema? Wangapi wameliona hilo andiko? Wangapi wanalijua? Unashangaa kila unachokifanya hakina kibali. Na kama utamaliza biashara itaisha vizuri, lakini hakuna unachokifanya. Hakuna unachokifanya. Ile taswira yako, yale maono yako yanafeli kwa sababu unamwibia Mungu. Kwa sababu unakuwa ni mwizi, kwa sababu unakuwa ni jambazi. Biblia inasema tunamwibia Mungu, tunamwibia zaka. Mungu atasababisha sasa yale mazao kupukutika. Mungu atasababisha sasa wale wadudu madumadu wale yale mazao. Hapa hatulimi mazao. Kwani tunalima? Hatulimi. Mazao yetu sisi ni mfukoni. Tunafanya biashara. Na kama tunafanya biashara, Mungu atasababisha saa nyingine utakuwa unaenda kuuza alafu biashara inarudi. Unaenda kuuza biashara inarudi. Lazima tujichunguze. Je, 10% ya Mungu ninaitoa au ninamwibia Mungu? Mungu yupo kila mahali. Mungu anajua yote. Anaujua moyo wako. Mimi siwezi kujua, ila kazi yangu ni kufundisha, kazi yangu ni kukuelekeza. Na kama kazi yangu ni kukuelekeza, naelekeza kutoka kwenye Biblia. Haleluya! Nakuelekeza kupitia kwenye Biblia, sikuelekezi kutoka kwenye kabila fulani. Hapana. Tunafundishwa neno la Mungu, na tunapofundishwa neno la Mungu alafu tunakaa vizuri. Ukilipokea litakutengeneza vizuri, ukilikataa basi na Mungu anajiondokea. Kila alitaja jina la Bwana na uache uovu. Umepata shilingi 1,000, shilingi 100 itenge, mpendwa. Sema hii ni ya Mungu. Mimi nilikuwa nafanya biashara. Ikifika jioni naenda kwenye biashara yangu ya maziwa. Nifanya biashara nyingi nyingi kweli kweli. Hata mchanga nimebeba. Mchanga mimi nimesoma. Kwa nachukua hapa ni wapi? Ni kwa Aziziani, eh? Tulikuwa eneo la Bokorani kule. Tunaenda kubeba mchanga, tunauleta pale, alafu baada ya hapo nakumbuka kipindi kile ilikuwa ni shilingi 100. Ndoo nzima shilingi 100. Lakini sasa hivi mtu mwambie abebe mchanga, wewe akwambia mimi nimekuwa kuni. Lakini zaka kamili lazima nitoe. Na ninafanya biashara yangu ya maziwa, naangalia, nimechukua maziwa mangapi? Nimechukua maziwa labda 50, si ndio? Haya, na kila pakiti ya ziwa faida yake ni shilingi 50. Napiga mahesabu, haya maziwa mangapi? Maziwa 50. Haya, kwa mara 50. Jibu lake linakuwa ni ngapi? 50 mara 50. 50 mara 50 ni ngapi? 2500. Kipindi hicho ilikuwa ni nyingi, 200, 2500. Alafu na Weka fungu la 10. Alafu sasa nilikuwa namkopesha saa nyingine Mungu, mimi naweka 300. Kesho yake nikija, si nimeshamkopesha Mungu eh? Wewe umefikiri atabaki pale pale? Haiwezi kubaki pale pale. Lazima Mungu achilie baraka. Nimepata faida yangu shilingi 3,000, alafu natoa. Naangalia kwamba haya faida yangu ni hii hapa, natoa kabisa. Nilikuwa na daftari langu la biashara. Wangapi wana daftari la biashara? Wangapi wanaofanya biashara wana daftari? Hello. Wangapi wanayo madaftari? Wakati mwingine tunafanya uovu pasipo kujua, lakini tunapofundishwa, naomba tukae vizuri. Naomba tukae vizuri. Tukifanya tofauti mbinguni hatuendi. Hatuwezi kumuona Mungu. Tumejifunza kwamba Mungu ni mtakatifu, na kama mtakatifu na sisi tuwe watakatifu kama yeye aliyetuita alivyo mtakatifu. Hatuwezi kumuona Mungu kama hatujatenda sawa sawa na mapenzi yake. Mimi sijui, lakini Roho Mtakatifu ndiye anayejua. Roho Mtakatifu ndiye aliyechunguza haya yote. Na Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu anakujua. Mimi sikujui katika haya yote ambayo nimefundisha asubuhi ya leo, nimeyatamka asubuhi ya leo. Kaa ujichunguze kwenye moyo wako kwamba je, mimi niko sawa? Je, mimi ninavyolitaja jina la Bwana nimewacha uovu? Je, mimi Mungu jinsi nilivyo, Mungu anavyonichunguza, Mungu anavyonijua, na popote pale Mungu yupo na anapatikana wakati kwa wakati mmoja. Je, mimi niko sahihi mbele za Mungu? Mungu hapendi hata mtu mmoja apotee. Ni wakati wa kujihoji. Ni wakati wa kujihoji. Siku zote amesema Mungu tuwe watakatifu kama yeye aliyetuita alivyokuwa mtakatifu. Ndiyo sifa ya Mungu. Kaa jihoji kwamba mimi niko sawa, ninaenda sawa sawa na mapenzi ya Mungu, ninatenda sawa sawa na mapenzi ya Mungu. Ni wakati wa matengenezo. Naomba usimame. Naomba mwimbishaji mmoja ataimba ile tabia inasema, chunguza moyo wangu, chunguza moyo wangu, chunguza moyo wangu. Naomba popote ulipobadia, njoo chunguza, mwambie chunguza moyo wangu. Na kama unaona kwamba mimi sijafanya vizuri, njoo sogea mbele, njoo tusogea mbele, tunatengeneza. Mungu anasema njooni, Mungu anasema njooni. Hiyo ni mizigo, lazima tuitue mbele za Mungu. Mungu atasababisha sasa matengenezo na tutaenda kukaa sawa.
Chunguza moyo wangu, chunguza moyo wangu, chunguza moyo, chunguza moyo wangu, chunguza moyo wangu, chunguza moyo wangu Bwana, chunguza, oh, chunguza moyo, chunguza moyo, chunguza moyo, chunguza moyo, Baba chunguza moyo, chunguza moyo, moyo wangu leo, Baba chunguza moyo, chunguza moyo.
Mungu anajua ni wakati wa matengenezo. Njoo mtumishi wa Mungu, kama unataka kutengeneza na Bwana, njoo tutengeneze pamoja, njoo tutengeneze pamoja, tuwe watakatifu kama yeye aliyetuita alivyo mtakatifu. Njoo.
Jua yote. Sema, Bwana Yesu, umenijua na kunichunguza, umelijua wazo langu, umejua kuketi kwangu na kuondoka kwangu. Bwana Yesu, sifa zako upo kila mahali
Bwana Yesu, sifa zako upo kila mahali na unajua yote.
na unajua yote. Umenijua Bwana, nilipokukosea, nilipotenda kinyume na mapenzi yako.
Umenijua Bwana, nilipokukosea, nilipotenda kinyume na mapenzi yako.
Sasa Bwana Yesu, nakuja mbele zako, naomba uniponye, naomba unisamehe, nianze upya, nianze upya yale yote niliyotenda tofauti, nianze upya Bwana Yesu, nianze yanayonipotosha, ninakataa, ninayapinga kwa jina la Yesu.
Sasa Bwana Yesu, nakuja mbele zako, naomba uniponye, naomba unisamehe, nianze upya, nianze upya yale yote niliyotenda tofauti, nianze upya Bwana Yesu. Yanayonipotosha, nakataa, nayapinga Jina la Yesu.
Bwana Yesu nihurumie, Bwana Yesu nihurumie.
Bwana Yesu, Bwana Yesu.
Asante. Naomba twende mbele za Bwana, mwambie Bwana Yesu, mwambie Bwana Yesu. Baba, katika jina la Yesu, asante mwenye matengenezo, asante mwenye matengenezo.
Uliyekuwako jemedari, uliyekuwako mfalme wa wafalme, e Bwana wa mabwana,
Bwana achilia matendo yako Mungu hai, wakaanze upya, wakaanze upya katika jina la Yesu, wakaanze upya katika jina la Yesu. Unajua Bwana, unajua Mwokozi, utendelee kwa utukufu wako, utendelee kwa uwezo wako, katika jina la Yesu ni hai. Roho Mtakatifu, asante kukujua Mungu uliye juu mbinguni na kukutumikia wewe Bwana na kukutanguliza Mungu na kukupenda e Bwana kwa shauku kutoka katika sawasawa na mapenzi yako. Utukufu ni wako Bwana, na heshima na shukurani tunakurudishia Mungu aliye hai. Shangilia Bwana Yesu, maana yeye ndiye anayesababisha, ndiye anayesababisha uponyaji, ndiye anayesababisha matengenezo. Wewe ambaye ni mponyaji Bwana, kwa kupigwa kwako Bwana Yesu ulichukua magonjwa, ulichukua masikitiko Bwana, ukasema imekwisha. Na watu wako hawa Bwana umewasamehe dhambi e Bwana. Mungu katika uponyaji wako kuanzia kwenye utosi wa kichwa Bwana, kwenye mifupa, kwenye mishipa, kwenye damu, kwenye nyama. Yesu, achilia damu yako Yesu, achilia damu yako Yesu ikapate kuwaponya wengine. Wamesimama mahali hapa kwa sababu ya wazazi wao na wengine kwa ajili ya ndugu zao. Naomba Bwana Yesu kwaliko kuachilia uponyaji wako, kuachilia uzima wako, kuachilia afya njema, wakapokea uponyaji, wakapokea afya njema katika jina la Yesu. Unakataa roho zote za magonjwa, unakataa roho zote za magonjwa, unakataa roho zote za magonjwa, kila jina la ugonjwa shindwe katika jina la Yesu. Ee Bwana, uponyaji wako Roho Mtakatifu waguse, watie nguvu e Bwana. Bwana Yesu, mkono wako wa uponyaji ukawe juu yao, na damu yako Yesu ya Kalvari ikiendelea Bwana kunena mema, ikiendelea kuwaponya, ikiendelea kuwapigania, ikiendelea kuwatetea. Asante kwa damu yako Yesu inayosababisha uponyaji, inayosababisha uzima, inayosababisha matengenezo. Ninakushukuru Mungu uliye juu mbinguni, maana Bwana umekwisha kutenda hivyo kwa utukufu wako, katika jina la Yesu, amen. Amen. Barikiwe na Bwana Yesu. Basi kwa wakati huu niweze kumkaribisha katibu wa kanisa aweze kuendelea na yaliyoko mbele yetu. Karibu katibu wa kanisa. Amen.